Guys, after Kitale tumekuja kwa chemist. After Kitale tumekuja kwa chemist, niliwaambia Eric Omondi adanganyangi nyinyi. Sasa tumeamua kuna kuficha white, tumekuja kale kadawa kana kuanga mbili kama dosi ya malaria.
Yaani hii kitu ya Obinna na wewe imekaa vizuri tu kabisa.
Ati hii kitu. Ati hii kitu.
Hii mambo yenu mambo ni aje?
Niko fiti, uko aje?
Nashukuru.
Tumekujia dawa. Mnaweza tubaia kale kadawa ka mbili hivi. Sasa tumekujia dawa hapa hivi. Eric Omondi hakuwadanganya, alisema yote ni ukweli.
Siwezi tishwa na watu mimi.
They think that money fall from the sky.
It does not.
Unajaribu kuwa support.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you won't believe what just happened hapo jana, na for the first time Oga Obinna na Dem wa Facebook wameonekana pale Kitale Shikendu baada ya wao kuacha kufanya kazi pamoja kwenye weekly show. Na wengi wamekuwa na viulizo na kuuliza mbona Dem wa Facebook na Oga Obinna hawaonani, hawapatani, na kuna wengi ambao wamekuwa wakiomba kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna wapige show pamoja, hata kama ni pale kwa Oga Obinna TV show ama kwa Zabe ya Obinna ama kwa Umbea Kona ya Dem wa Facebook. Na hii hali ya Dem wa Facebook kuonekana na Oga Obinna pale Kitale imewafurahisha wengi kwa sababu ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo walikuwa wakiinteract pale na kubehave, ni kana kwamba wanamisiana sana, yani Dem wa Facebook anamiss sana Oga Obinna na Oga Obinna anamiss Dem wa Facebook the same same. Na kutia kidonda zaidi, Oga Obinna na Dem wa Facebook recently waliweza kushare memories za kwao za mwaka uliopita, ambapo kuna memory ambayo Oga Obinna alishare wakiwa na Dem wa Facebook wakati ambapo alikuwa anajifunza kutumia rifle pale, ambapo aliweza kucaption hii picha ya kwake na kusema hizi memories za FB jamani, na ikaweza kufanya Dem wa Facebook kuweza kuachilia comment fulani ambayo imeweza kuspark reactions pale, ambapo alisema hapa nilikuwa training ya kuchunga ndoa lakini wapi. Na wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya walisema pale. Masi alisema it's like kurudiana reloading, juu hata bebi wa bebi ameweka hizo memories kwa page ya kwake. Na Rosie akasema karudie tu, mlikuwa mna rock furaha yetu kwa umoja. Margaret akasema ni mrudiane cause you guys have good memories together. Na pia kwenye upande mwingine Dem wa Facebook aliweza kushare the same memories wakiwa na Oga Obinna pale, ambapo alisema yani Facebook inangoja upone heartbreak alafu inakuletea memories from one year ago, na akaweka emoji za kicheko pale na akaweza kuachilia picha ya Oga Obinna. Na pia Dem wa Facebook na Oga Obinna waliweza kuonekana pamoja pale kwenye chemistry, ambapo Dem wa Facebook aliweza kujoke na Oga Obinna na Wakenya kusema kwamba eti ameendea tule tudawa tuwili, yani twa kuzuia kupata ujauzito pale. Na baadaye ilikuja kubainika kwamba hizo dawa ambazo walikuwa wanazikunywa pale zilikuwa tu za weather, ndiposa asiweze kupata ugonjwa kwa sababu hakuwa amekunywa ya kwake. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Chukua nini hapo umeze. Huyu anaogopa dawa.
Namezanga na soda. Uko na sukari? Utapita kwa koo. Na meza moja.
Yep. Two of them.
Hapana, basi
Chukua ingine pia. Wacha ku
haitapita kwa koo.
Oh, haya.
Nipasulie.
Sasa
Una sukari? Eh, mimi namezanga na soda.
Hizi kali, hata ukipasua hiyo pesa inakuwa kali, haikukuwa kali.
wewe ndio nimepasua.
Haitapita kwa koo. Lazima nikuwe na kitu kingine.
Hauko serious.
Haya, do you have lemon water? Ama orange?
Eh.
Soda.
Hii ni Kenya. Wanauza soda.
Haitapita kwa koo ukweli.
Wewe jaribu meza hivyo bana.
Hakuna cha hapana,
So,
Tutakushika tutakumezesha
ngoja.
the story is,
dawa.
Hakuna kitu ya kukula kwa gari.
after the tour we had in the Nyanza side, the Trans Nzoia side, so I'm buying for these guys anti-malaria drug because sitaki mtu aenda kuwa mgonjwa.
Meza kama kawaida. Jaribu
So Mosha ako kwa gari anasema alishameza yake. Huyu hakuwa amemeza, then huyu akatudanganya ashameza, kumbe hakuwa amemeza.
Nilimeza lakini na soda. Ngoja walete sukari.
Haukumeza. Kama ulimeza mbona meza ingine?
Jaribu meza.
Sukari ndio iko hapo.
Acha niende mimi mwenyewe. Eh, mimi naogopa hii.
Sasa unaweka
Unaweka sukari kwa nini?
kwa maji.
Si ndio itoe chai? Ai, itapita kwako. Eh?
Hata hizo zingine utampatia meze kesho, kesho atameza.
Hata meza.
Ndameza na soda. Oh.
Naambia nani aende amhande ameze Andrew.
Ngoja.
Sasa unasema ulikunywa dawa aje?
Na soda.
Si umeze maji.
Ya imeenda. Kwanza hivi.
Okay. Unafanya hivyo 4 times.
Yes, hizi pita yote.
Mimi naweza chukua tembe kaa saba na nyike hivi na nipige pap na inaenda yote one.
Hata mimi hivi. Aya, weka sasa maji iende na maji. Ah.
Ngoja. Haya.
Yaani kamoja kamoja, siweke hiyo tu zote mbili.
You know, it's a perception, even kids have it. Wanafikirianga akimeza hiyo dawa itawanyonga. Na ugali naye anameza, kuku anameza kubwa.
Huyu Ai.
The same way, you know my daughter Ada,
Makali.
Eh.
akulangi bread crust. Ile nini ya bread.
Eh.
Haizi kula. Amesema hata haizi pita hapa. Na anakula chapati na mandazi.
Hivi naonanga ukweli itakwama kwa koo.
Na anakula keki. Na keki pia iko nayo crust.
Sasa si umeze hii imebaki kadogo. Sasa huyu atakunywa hizi zingine kweli?
No, nitaambia Andrew ataenda kumanda nazo.
Kushika kama mtoto, kama vile ng'ombe inapeagwa nini.
Yaje?